Dar es Salaam bana. Habari za wapi ndio kilichowaleteni hapa? Kila mmoja ajiangalie ujinga wake ni kiasi gani, sio mpaka uambiwe. Kila mmoja ajipime. Ndio maana nikasema Waislamu tuonyeshe nidhamu katika vikao vya Kiislamu. Hiki kikao ni cha Kiislamu. Sidhani Muislamu kama unaleta matatizo kwenye kikao cha Kiislamu, sijui kama uko sahihi. Je, asiyekuwa Muislamu atajifunza nini? Tatizo liko wapi? Watu wameoana wawili, mke na mume, hakuna hata anayeshtuka. Kazi ya dini inashughulikiwa na mwanaume na mwanamke. Wengi mume taruku swala, mwanamke taruku swala, wote wanazaa watoto sijui ni wa aina gani. Kwa hiyo kila mmoja akajiangalia kule nyumbani, kama we mwanaume ni taruku swala, alafu unalala unaliingilia shamba, mwanamke ni shamba, unapanda miche, hali ya kuwa wewe ni taruku swala. Angalia hawa watoto ni wa aina gani? Ndio hawa wanaosumbua katika dini, hawa wanaopiga kelele hao. Sijui kama naeleweka. Kila mmoja ajiangalie, yani jitazame. Mzee Kisungu ana watoto wengi, kama ni 48, mimi ni 49. Mimi kwa mzee Kisungu nina nafasi, yani ni robo tatu nzima. Mimi nilikuwa natumika na mzee Kisungu. Kuna watoto ambao ni wa Kisungu walikuwa karibu na Kisungu, na kuna watoto ambao walishapita kwa Kisungu, huenda walikuwa hawahudhurii. Sasa mzee Kisungu alikuwa anakula pilau, nyama, soya tunakatakata na kachumbari. Leo amelala hapa, ni nani atakayemfikishia pilau mzee Kisungu sasa? Angalia katika watoto wake, ni nani atakayefikisha nyama sasa? Kama ile inachoma soya, nyama kwa Kisungu itafikaje? Alfajiri ikifika, ghairi almaghlubi alaihim waladhdallin, mtoto asimame kwenye sala aseme rabbi ghafirli, Mungu nisamehe mimi, wali walidayya, na wazazi wangu. Kama hii ni mshaba, hapo ndo atakuwa amepata chai ya asubuhi. Sasa nyinyi jiachieni kula na kula marokaka, sijui atafaidika na nini. Sijui kama naeleweka. Hii dawa ni Kisungu ili afaidike. Sote tumefaidika kwa kumzika Kisungu, lakini dawa tunaweza tukasahau kuichapa dawa kwa Kisungu, watoto akawa. Mungu anasema wawalidi wa mawalad, anaapa kwa mzazi na alicho wako. Watoto walikuwa na Kisungu bega kwa bega, anataka maji wanampa. Wako wengine walikuwa wanaishi mbali, hawajui baba kanywa nini. Ni sawasawa na watoto wako. Watoto wengine baba zao wamekufa, lakini sisi tukiwatazama tunaona baba zao wako hai. Wako kina Bakari Robi, wako kina Shafi, wako hapa tena ni warefu refu futi 6, ambao Mtume anasema hawa hawana shida, hata jeshini wanafaa. Unawaonaje? Hawa ndio wazazi wao wanakuwa tayari wanafaidika, lakini sio kuwa na watoto wengi kuna faida, hakuna, ila kila mmoja ni wakala wa Allah. Hata matarakusala ni mawakala Mwenyezi Mungu ili wawakilisha jahannam. Kwa hiyo mjiangalie, jahannam nako kunahitaji watu, kila mmoja ni wakala. Kwa nini Mungu ameweka matajiri ni wengi, mafukara na masikini ni wengi? Yaani ameweka matajiri wachache, alafu mafukara na masikini wengi. Tajiri moja anaweza akavaa masikini wengi. Trekta ya tajiri moja inaweza ikatupakia sote hapa tukaondoka. Je, sisi tutapakia na nini? Utaweka kwenye nguo bega? Si kama naeleweka? Na kuombeni sana, kwa sababu tumeelezwa kwamba hiki ni kituo cha mwanzo miongoni mwa vituo vya akhera. Tumekishuhudia kituo hiki kilivyojengwa, na pia Mtume akasema wa akhiru manzili min manazil dunya alfania, na hiki ni kituo cha mwisho miongoni mwa vituo vya duniani. Mtu anaye survive Dubai wapi? Mwisho wake ni. Kwa hiyo inaonyesha sisi tukitoka hapo tutaangalia ni namna gani ya matumizi ya uhai, sio kwenda kujiproud tu kule. Maana watu wengine sasa hivi wamekuwa wajanja, hata imamu akisema sawa sawa, wengine yes, no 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 no. Wako watu wanaleta ujinga hata kwenye sala. Si kama naeleweka vizuri. Pia niliambiwa nitoe na shukurani, lakini mimi naangalia kikao hiki nani kaandaa, alafu mimi nitoe shukurani. Nani kaandaa? Tuulizane walimu na nyinyi mnilinda. Nia kwangu ni boshori, inaingia mahala popote. Sasa nyinyi ambao hasa mnatuelekeza akhera, kofia zenu ndio tunaziangalia, kwa sababu ni picha ya kwenda akhera. Sisi za kwetu zinaingia mahala popote, hata kwenye Kilvant, kwenye Hengeni, kwenye Redport tunaingia sisi. Sawa eh? Kunya mwendokasi kule, sisi hatuna shida. Sasa nakuombeni sana, hii shukurani tutaitoaje? Mungu anatueleza innama nut'imukum liwajhi llah, mnapofanya jambo lolote tegemeeni kwa nani? Mungu akasema la nuridu minkum jazaa wala shukura. Sisi tumekuja kufanya kazi hii, tukishukuriwa tutakuwa tumekosa thawabu kwa Mungu. Ni kweli sio kweli? Tuambie shukurani, alafu mkosa thawabu, gharama mlizotumia za magari mliokodisha itafaa kweli? Mimi washukuru mkose au? Basi mimi nasema kufika hapo, nasema wahadha salamu wote mbele.